Nataka kusema kwamba hii vile nchi ya Kenya iko saa hii, Kenyans, we are now the most hopeless people in the world as we speak. Kenyans, sisi ndio the most hopeless people in the world because there is no hope, there is no future. Our future is being killed. Our future is being finished. And we must speak about our future. We must work hard to secure our future. Kwa sababu mahali tunaenda, we have not seen the worst. I'm telling you Kenyans, we are yet to see the worst. Hii miaka 2, miaka ambayo inabaki 3 hii, itakuwa miaka ngumu sana kwetu.
Acha niingie hata mi nipate
It will be very hard. But tuvumilie tukiomba Mungu tufike 2027.
followers.
Pia tuombe Mungu, usiombe tu tufike 2027. Unaweza pia omba Mungu kama anaweza kutupenda atupe baraka ya mapema kabla 2027 haijafika. Kama anaweza kutupenda atupe baraka ya mapema. Kwa sababu mahali tunaenda, tunaenda mahali mbaya. Hii bunge saa hii, hii bunge National Assembly, kuna mswada kwa hiyo bunge, mswada ambao watu watakubaliwa kuuza viungo ya mwili. Wewe utakuwa unatembea na mimi mtu ameniitisha kidney. Na kupiga ngeta na naenda na kidney yako naenda kuuza. Hiyo mswada iko hapo kwa bunge. Ndio mjue hii ni serikali ya aina gani. Ndio mjue ule mtu anaongoza serikali ya Kenya ni mtu wa aina gani. Kuna mswada wa kukubali kuuza viungo za mwili. Sasa mimi mtu akiniuliza kidney, ameniambia niko na 1 million nitafutie kidney. Na mimi naona wewe ni mnono, wewe unakaa mwili mzuri. Si mimi nitapita na wewe niende nipate 1 million. Hiyo biashara ndio inakuja. Kuna mswada hapo kwa bunge hapo. Kuna mswada iko kwa hiyo bunge ambayo wewe kama unafuga ndume, watu wengine wanaleta ng'ombe zao kufertilize ndume, unatumia ndume yako kufertilize ng'ombe za watu wengine, ama hata kwa boma yako unatumia ndume yako kufertilize ng'ombe yako, utashtakiwa na utafungwa. Hauna permit ya kufanya hivyo. You don't have a permit. Ama unatengeneza ile mbegu tulikuwa tunatengeneza, mbegu ya kienyeji unapanda bila permit, utafungwa. Lazima ununue mbegu ya Bill Gates. Tunatengenezea Bill Gates biashara, lazima ununue mbegu yake.
Tutafukuza yeye.
Hiyo mswada iko hapo. Kuna miswada kwa hiyo bunge, miswada za ajabu, lakini kwa sababu hao bunge wetu ni watu ambao hawafikirii, watapitisha hizo vitu zote.
Hmm? Itaruka chini.
Mumeona leo Ruto amekuwa kule Kondele na umati mkubwa. Unajua Kondele roundabout ni kama Githurai, ni kama Githurai, na ametoa huko promise ya 2.4 billion. Jamaa hata haoni aibu, ametoa promise ya 2.4 billion Kondele, na zile promises alitoa huku akawadanganya, hakuna ile amefulfill.
0.5.
Sasa ameanza wapi? Ameanza pande hii ya kwetu, ameanza kutoa promises kwetu.
Sishinda.
Sasa ile kitu imekuja tu kwa kichwa, anafikiria tu hawa ni wadanganye nini? 2.4 billion nimetenga 2.4 billion, hii barabara kutoka hapa kufika pale, kufika huku, kufika Manyatta, nimetenga milioni 700. Yani promises. Lakini mimi wacha niwaambie, I want to tell you that hii Kenya yote kutoka Malaba uende mpaka Lamu, kutoka Lokichokio uende mpaka wapi, mpaka Isiolo, kila mahali Wakenya wako na machungu na Ruto. Hata uende Uasin Gishu, hata uende wapi, uende Siaya, uende kila mahali, Wakenya wako na machungu na Ruto, wako na machungu sana na yeye. Na yeye anasema ataendelea tu kujenga makanisa, sio hospitali, sio shule, makanisa. Israeli wana invest kwa technology. Israeli wanalisha ulimwengu, and Israel is a small country, a rock. Wanabeba mchanga kutoka Afrika, wanaenda wanatandika juu ya hiyo rock, wanatoa chakula ya kulisha ulimwengu. Wana invest kwa technology, hawajengi makanisa. But Ruto anasema atatujengea nini? Anasema mpende msipende, nitawajengea makanisa. Wewe unahitaji kanisa? Who is here? Nani anahitaji kanisa hapa? Who needs a church? Watu wanataka hospitali, watu wanataka mashule, watu wanataka barabara. Mambo ya kanisa, it is between you and God.
It's between you and God.
Tunaweza changa changa huko mitaani
Ona wamekataa kukuja.
Watakuja. Hata mara ya kwanza ilikuwa
tujenge kanisa. Na ndio kwa sababu Wakenya inafaa watoe Ruto kwa uongozi 2027, ndio akuwe free kujenga makanisa, ndio ajenge makanisa mingi, kwa sababu Kibaki alikuwa mlevi. Kibaki alikuwa anakunywa White Cap mbili kila jioni, lakini tuliona ile kazi alifanya, na watu wengi leo wanakubaliana the best president we ever had was Kibaki. Uhuru alikuwa mlevi, sasa huyu alikuwa anakunywa Konyangi.
Sasa hiyo ni gani?
Uhuru amefeli kwa vitu mingi. Uhuru amefeli vitu mingi sana, but infrastructure, give it to Uhuru.
Ni ile machokora.
Mpaka for the first time tumeona barabara iko juu ya hewa, barabara iko kwa hewa hapa Kenya hii.
Machokora.
Hata kama haikusaidii wewe maskini, inaweza kusaidia kama unaenda huko Mlolongo na uko kwa miguu na mvua inanyesha, unatembelea chini yake, unafika Mlolongo na kama una ama namna gani? Tumeona barabara kwa hewa, imekusaidia. Unaona huyu imemsaidia, hakuwa na mwavuli na mvua inanyesha, alitembelea chini ya hiyo barabara mpaka akafika mahali anaenda. Uhuru alikuwa mlevi. Sasa ona mtu wa kanisa. Moi pia alikuwa mtu wa kanisa. Moi alikuwa kila Jumapili, item ya kwanza kwa news, wote mnajua, ilikuwanga mtukufu rais leo amehudhuria ibada katika kanisa la AIC Milimani. Ya pili ilikuwa makamu wa rais leo amehudhuria ibada katika kanisa la Catholic mahali fulani. Alafu inafuata waziri, alafu inafuata district commissioner, alafu DO, alafu chief. News ilikuwa ile ya kawaida, unaweza predict news. Sasa tena tumerudi katika hizo enzi za rais ambaye anabeba Biblia, kudanganya watu na Biblia, kudanganya watu na Biblia. Wakatoliki wamemkataa, Waanglikani wamemkataa, Wakorino wamemkataa, wa PAG tumemkataa, mimi ni PAG.
I am
Waislamu wamemkataa, mpaka shetani amemkataa. Shetani ametoroka Kenya. Shetani ameona mambo ya ajabu, mpaka shetani ametoroka Kenya.
Kwani umedhani?
Niko almost the end.
Na ndio unaona hata speaker ananionyesha hapa kitu, wamenyang'anya nani security yote.
Mimi wameanza kunitumia gift.
Anaitwa nani? Gachagua. Rigiji.
Kuna only one gift.
Ndio mimi nasema hapa, huyu Gachagua nilisikia akifungua mdomo mwenyewe akiomba msamaha.
Ewe, enda uende YouTube.
Gachagua nilisikia akifungua mdomo akiomba msamaha. Na Biblia inasema forgive 70 times 7. Na Ruto ni Mkristo. Yeye ni muevangelist, anajiitanga evangelist. Wakati Ruto alikuwa anachaguliwa kuwa president, wafuasi wake walituambia Ruto ni wa Mungu. Wakasema Ruto ni mwanzilishi wa kanisa hapa Kenya.
Ruto ni mwanzilishi wa dini ya Kikristo hapa Kenya. Yeye hangeweza kusahau nani, kusamehe nani? Yaani Uhuru mlevi alivumilia Mkristo deputy msumbufu miaka 10, lakini Mkristo president hawezi vumilia Mkristo msumbufu deputy miaka 2. Alafu Rachel na Dorcas wanatuambia kwa kanisa, forgive and tolerate, forgive and tolerate. How can you forgive if them they cannot forgive, they cannot tolerate each other? Huko kwetu mahali mimi natoka Western, wanasema ukishapiga mtu ameanguka chini, you don't follow that person kumkanyaga, unawachana na yeye when somebody is down. So kunyang'anya Gachagua security, it is unnecessary, it is useless. Hata ile nimeona ile crowd Ruto amekuwa nayo kule nini kule Kondele leo, nikakumbuka Uhuru vile mlima ili reject Uhuru, alikimbia Kondele akakaribishwa na crowd kubwa. Tena Uhuru tena Ruto amefanya hivyo. Whether Ruto likes it or not, he will go home. I'm finishing on that note by saying whether he loves it, he likes it or not, he will go home. There is no mathematics that he will use to get. You cannot steal. Let me tell you, it is very impossible kuiba kura zaidi ya milioni 1. Ile kura ambayo ni neck to neck. Watu wako neck to neck, unaweza iba kura 50,000, unaweza iba nini, but you cannot steal 1 million.
Kuna hii ya nini mswada, kuna huu mswada uko kwa bunge nini, kura za president zisikuwe zinaonanisha kwa TV.
So there is no formula Ruto will use to get a second term. That one I'm 100% sure.
Hiyo nao ni kali.
There is no formula he will use.
Mswada si jana umeongelelewa bunge.
But kama kuna ufuasi wachache, hata shetani lazima akuwe na ufuasi wake.
Hebu ambia president
Hata shetani ako na ufuasi wake. So Ruto lazima pia akuwe na ufuasi wake.
Cheruiyot walipeleka.
Mimi namalizia hapo, Mr. Speaker.